Angetukalia mpaka wa leo hangekuwa ametoka Kenya. Lakini wazazi wetu walienda msituni, mzungu akiwa na ndege na bunduki na kila kitu, lakini tukavumilia mpaka mzungu akaondoka. Kwa hivyo hatuwezi tishwa, na chama yetu iko tayari mwezi ya 5, sawa sawa. Mnangoja chama yetu, si mumehama kwa UDA? Sasa nyinyi msijali, chama yetu iko tayari, tukijitayarisha mambo ya uchaguzi pole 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 pole, tukisuguana na huyu jamaa, lakini msikuwe na wasiwasi. Mungu wako na Mungu halali, tena hakuli ugali. Mungu ni yule yule na hakuna pahali ameenda. Mungu atatulinda, atatuchunga. So hivyo Reverend, tumeshukuru sana, na kwa sababu tungetaka tuchukue pesa hii, waheshimiwa, ndio tukuachie, ndio na sisi tuweze kuelekea. Na niseme hivi, vijana wetu tafadhali msitumike. Mimi najua nimekuwa very cautious and I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema tulipotolewa, niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. And that is a commitment that I have given to this country as a responsible leader. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Nataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe, tumekusoma. Tunamuonera ke? Kwa mwige thayo. Let's be peaceful, and even if we are provoked, we try to contain ourselves, na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tungetaka tupate pesa, wajumbe leteni pesa tuachie kanisa. Lete chondo hapa.
Na Bishop, sijui kama title ni ya Bishop PCA, Reverend, kiongozwa na Reverend na timu yake, tukiwa in the midst na People's Deputy President Honorable Rigathi Gachagua.
Tumesikia neno, tumekula neno na tumeishiba, na tutatoka hapa kama tumeshiba. Na tuseme kwamba Reverend, tulikuja tu kwa sababu ya mwaliko wako ili tujengee Mungu kanisa, na hakuna mambo mengine, ni hayo tu. Na kila mtu ambaye demokrasia iheshimu katiba, na hatutaki kuona Mkenya wowote akiathirika ati kwamba alirushiwa mawe na mwenzake na kupiganisha watu wenyewe kwa wenyewe. Tunakuomba kama rais, simama kidete, wacha demokrasia ifanye kazi, na tusije tukaona giza mbele yetu. Na tunakuomba vile tulikupatia kura wewe ukiwa kwa mlima, na wewe kumbuka Mungu huyo huyo hajaenda mbali, yuko hapa hapa, na tumuheshimu, na tukimheshimu tutafaulu. Reverend, barabara itengenezwe. Na mimi najua jukumu ya MCA hapa, huenda akawa kwa sababu ya mrengo wake hatapewa nafasi hiyo, lakini mimi kama mtarajiwa wa gavana katika mji hii ya Nairobi, maendeleo haitasita, itaendelea. Na nitampa MCA tingatinga aje alime hiyo barabara mpaka inyooke vile inafaa. Hilo ni ujumbe mwingine nataka kusema tukiwa hapa, ni kwamba sisi kama Nairobi tukae kidete na tumuulize gavana wa Nairobi, fanya kazi tuliyokuchagulia wewe, tulikupatia kura wewe, tukamuondoa mwenzetu aliyeitwa Bishop Wanjiru kwa kinyang'anyiro, na huyu former deputy president ndio alikutetea wewe, nikiwako kwa meza ili tukakubaliana wewe upewe nafasi, na vile tulikuheshimu wewe, hiyo heshima hujaturudishia. Tungekuuliza, kumbuka kule ulipata kiti na vile ulikipata. Na yeye mkubwa, kumbuka hii mlima Gachagua akituongoza, huyo ndio alifanya mlima ukakwama kwako na ukapata kura za kushinda. Kwa hivyo hata kama tunaweza kuwa na anything ambayo inaweza kuwa kisiasa, hatuko mrengo moja, tuheshimiane na kila mtu akumbuke kitendo kimoja kizuri ulitendewa na ndugu yako. Kwa hivyo hatungetaka kuona mkubwa wa mlima Gachagua akitendewa madharau katika nchi ya Kenya, na tunakuomba William, kumbuka tendo moja ya maana Gachagua alikutendea. Alikufa na wewe, akanyang'anywa mali yake, akikutetea, na wewe unataka kumtumia kama takataka. Kumbuka kwamba hiyo kitendo ni ya maana, aliwacha familia yake na mali yake akikufa na wewe. Wewe leo tafadhali tuwakuomba muheshimu, kwa sababu ukitendewa mazuri lipa na uzuri, usilipe na panga. Nataka nichukue nafasi hii sasa hivi niwalike wabunge ambaye tuko nao, nitawaita mmoja mmoja ili twende mbio mbio. Na mimi kwa sababu nimeongea mengi, hao ongea machache mno juu ya muda, na nitaanza na mbunge. MC nimeona hapo hapa kweli na hajaongea. Fika hapa MC, karibu.
Pande ya kanisa, Deputy President wetu Mnisikii? Pande ya kanisa, our people's president, Deputy President, viongozi wote, wana Mwiki, Mungu ni mwema na kila wakati tunamshukuru Mungu.
Siku na imefanyika, lakini binadamu hawezi tuma kitu ambao Mungu alifanya isifanyike. Na Your Excellency, my apologies. Hii si tabia ya watu wa Mwiki. Umekuja mara ya pili, mara ya kwanza kulikuwa na amani. Ni watu walisikia vibaya, maanake unakuja hapa na hapa ndiyo ni kwako. Hawa watu wote, watu wa Mwiki wako nyuma yako, walifanya msafara yao, si ndio? Hawakuja hapa, sisi hatukuwauliza. Sasa mbona watuulize? Pole sana, na tutawachia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atadili nao, si ndio? Maombi ndio itafanya na Mungu ataweza kuwafanya nini. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki na you feel at home.
Thank you very much. Huyu ndio mbunge wa eneo hili la Mwiki, hata hao title zao.